Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Bonyokwa oye! Mupo? Tupo! Mimi natoa shukrani, nasema asanteni sana kwa kunipa nafasi hii kuzungumza nanyi. Mazungumzo yangu ni kwamba yatakuwa yenye michozi kidogo. Mnajua kata mzima hii tuna misiba, baadhi ya wanachama wengine wamekwenda kuzika na sisi ndio tumejikarifu kuja hapa. Sasa hatuna jinsi, kwa sababu hili swala tulishaliandaa, basi naomba tukubaliane na hali tuliyokuwa nayo. CCM oye! Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina zaidi ya kuongea zaidi isipokuwa tumkaribishe mgeni wetu rasmi ambaye sisi tumemwandaa kutoka wilayani aje hapa kwetu Bonyokwa, na anakuja hapa kuja kuongea na wanachama wa Bonyokwa, na tuna mambo mengi. Unajua, anapokuja mgeni anaweza akamwaga hata karanga tukatafuna. CCM oye! Sasa kwa vile tuna majonzi, wenzetu wameenda kuzika, huenda na sisi tunaweza tukawa na dakika kwa ile misiba ambayo itazikwa saa 10 tukahudhuria baada ya sisi kikao hiki kumalizika. Nasema kikao nimekipungua na mkaribisha mgeni wangu rasmi Obama bin Obama mwenyewe bin Omar Obama. Karibu sana bwana.
CCM oye! Bonyokwa safi! Uchungu wa mwana. Mbona wazazi sijawaona? Uchungu wa mwana, utelezi wa bamia, kaka mzee, kina mama safi, kina mama mpo? Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Aluta! Basi ndugu mwenyekiti wa CCM na msimamizi wa siasa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Bonyokwa, Alhaji Ngwigili, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, wanachama na viongozi, waheshimiwa wetu mabalozi, itifaki ikiwa imezingatiwa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza naomba nitoe salamu za pole kutokana na misiba ambayo imetukuta. Kifo ni hatua ya mwisho ya maisha ya mwanadamu hapa duniani na hakikwepeki, na ni utamaduni wetu sisi kama wanadamu kuonyesha utu na kutoa salamu ya pole. Kwa hiyo ninaomba kwa heshima ya ndugu zetu ambao wametangulia wote, kwa dakika moja tusimame tukiwaombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuhifadhi roho zao mahala pema peponi. Tunaomba Mwenyezi Mungu azipokee na kuzihifadhi roho za marehemu. Amina. Tukae. Leo ni siku muhimu sana katika historia ya siasa ya CCM kata ya Bonyokwa. Ni siku ambayo inaenda kuonyesha juhudi kubwa, jasho na damu ambalo wana CCM wa kata ya Bonyokwa mmekuwa mkivuja kwa muda mrefu. Ni siku ambayo tunapaswa mcheze, mfurahie na mshangilie, kwa sababu ni hatua nzuri ya ushindi kwenu ninyi wana CCM wa kata ya Bonyokwa.
Na ndio maana sisi kama wilaya tumeamua tushuke ili tushuhudie kwa macho na tupeleke ripoti na taarifa kwamba jambo hili na hili limetokea Bonyokwa. Na mimi niwapongeze sana wana CCM wote, nikianza na kamati ya siasa ya kata ikiwa chini ya mwenyekiti, lakini pia viongozi wa matawi mpaka kwenye mashina ya CCM, wote kwa pamoja hongereni sana. Kazi yenu ni nzuri na hakika tumeona matunda yake. Lakini pia niwapongeze sana Bonyokwa kwa uchaguzi mliofanya kwa utulivu na kumpata diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Yanapokuja masuala ya chaguzi, tumezoea ndani Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe. Linapokuja swala la uchaguzi huwa mnaona watu wanavurugana, wanavutana, wanagombana, lakini Bonyokwa mmefanya uchaguzi kwa amani. Hatukusikia kwamba kuna watu wamesusa, kuna watu wamekasirika, kuna watu wameondoka. Mmechagua diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi, na bahati nzuri wana CCM wa Bonyokwa wote hakuna asiyemjua Mwarabu, na akijitokeza atakuwa mnafiki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi nawapongeza sana, mliamua katika wote waliokuja mbele yenu, wote walikuwa ni vijana wenu, lakini mkasema ninyi wengine subirini kwanza, kwa sasa tunakwenda na Mwarabu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na mimi nataka nikupe changamoto Mheshimiwa Diwani, naomba upambane sana, uitendee haki nafasi ya heshima na hadhi ambayo wazee hawa wamekupa kama diwani. Wangeweza kuchagua mtu mwingine, lakini wakasema kwa sasa wewe ndio unafaa. Kwa hiyo ninaomba changamoto hii uichukue, uitendee haki nafasi hii ya udiwani kwa wananchi wote wanaokaa Bonyokwa, awe ni mwana CCM au asiwe mwana CCM, wote watendee haki, ni wananchi wako. Nafahamu kwamba Bonyokwa kuna vyama vingi. Mimi nimewahi kushuhudia operation nyingi za chaguzi huku Bonyokwa. Najua Bonyokwa kuna ACT, Bonyokwa kuna Kafu, Bonyokwa kuna Chadema, wapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ninaomba wote, hata wasiokuwa na vyama, kuna watu hawana hata interest za siasa, wapo Bonyokwa. Akija kwako wa CCM muhudumie, akija kwako wa Chadema muhudumie, akija kwako wa ACT muhudumie, maana wewe ni diwani wa wananchi wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na ninaomba chama mumsimamie Mheshimiwa Diwani, chama mumpe maelekezo Mheshimiwa Diwani, mshirikisheni kwenye vikao vya chama vinavyomuhusu. Yeye kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati ya siasa moja kwa moja ya kata. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na sisi wilayani tunamheshimu, ni mjumbe wa halmashauri kuu. Hata jana tulikuwa na halmashauri kuu ya wilaya na tulimtambulisha na kumkaribisha. Vikao vyote vinavyomhusu diwani katika kata ashirikishwe. Maeneo mengine unakwenda unasikia mwenyekiti wa serikali ya mtaa haitwi kwenye kamati ya siasa ya tawi, diwani haitwi kwenye kamati ya siasa ya kata. Ni makosa. Naomba mwenyekiti wa CCM wa kata, katibu na kamati ya siasa, shirikianeni katika vikao vyote, vio ni vya kikanuni au vya dharura, mwiteni. Lakini pia wazee wangu wa Bonyokwa, najua viongozi wa CCM wengi wa kata ya Bonyokwa ni watu wazima, ni wazee wetu. Ninaomba mumshauri mheshimiwa diwani, mumuongoze katika mambo mema. Ni kweli bado ni kijana, ametoka jumuiya ya umoja wa vijana, na sisi vijana tunatujua damu bado inachemka. Kwa hiyo wakati mwingine mkiona spidi inaongezeka sana, unamvuta kidogo kwa nyuma, unakuwa kama umemfunga kamba mguuni. Spidi ikitaka kuongezeka unamvuta kidogo, bwana, hapa ni hivi. Pengine yale mambo ya umoja wa vijana, mambo unajua umoja wa vijana wakati mwingine huwa hatuna itifaki. Sasa hivi tuna kauli mbiu yetu tunasema mambo mengi muda mchache. Kwa hiyo tunataka mambo tuyapeleke tu haraka haraka. Kwa hiyo mwenyekiti ukimwona wakati ana spidi sana unamvuta kidogo, bwana, ngoja kwanza. Hapa sio umoja wa vijana, ni kwenye chama. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine la msingi sana ambalo ndilo limenileta hapa, hapo nilikuwa nachomekea. Ndugu zangu, Chama kinakwenda kwenye wakati ambao ndio msingi mkuu wa kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kisoma vizuri katiba ya Chama cha Mapinduzi, lengo la msingi la Chama cha Mapinduzi si kuvaa madela. Lengo kuu la Chama cha Mapinduzi si kuvaa kofia za kijani na za njano. Lengo kuu la Chama cha Mapinduzi si kucheza cheza hii miziki ya mbele kwa mbele, hizi ni hamasa tu. Lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushinda uchaguzi wa dola na kuongoza serikali kuu na serikali za mitaa. Hapa ndio nataka mnisikie vizuri Bonyokwa. Huu ndio ujumbe kutoka wilayani, kutoka mkoa na makao makuu kwa Mzee Magufuli, na ameshashusha waraka jana kwenye halmashauri kuu ameambiwa, na unashushwa mpaka chini. Lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushinda chaguzi zote za dola, kuongoza serikali kuu kwa maana ya rais na wabunge, lakini kuongoza serikali za mitaa kwa maana ya madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao. Wenyeviti pamoja na wajumbe wao wangapi? Watano wote. Wakati umefika. La mgambo likilia ujue kuna nini? Sasa limelia, na jambo lenyewe ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Narudia tena, jambo lenyewe ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sasa tuna wenyeviti watatu. Tuna mtaa wa Bonyokwa, Msingwa na Kisiwani hapa. Tuna wenyeviti wetu watatu. Muda mfupi ujao wanakwenda kumaliza muda wao, nafasi zitakuwa wazi. Kutakuwa na uchaguzi hapa, na sie Chama cha Mapinduzi tutasimamisha wagombea ambao ni lazima washinde. Afe beki afe kipa, lazima washinde. Wale jamaa wa upande wa pili watake wasitake, lazima CCM ifanye nini? Ishinde. Sasa inashinda shindaje? Ni ninyi hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sijui kama tunaelewana mwenyekiti. Sie wilaya kazi yetu tutateua wagombea. Hapa tuelewane. Tukishateua tunaweza tusije. Na nikija utaniona jukwaani tu au kwenye CP. Lakini anashindaje ni wewe wa Bonyokwa. Mwangalie jirani yako mwambie ni wewe.
Ni wewe.
Mtazame vizuri ili siku akitusaliti umkumbushe. Siku akitusaliti umkumbushe. Jamani, mimi narudia tena, kariri maneno yangu. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala kitateua wagombea katika nafasi za wenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe wao. Kitateua, kitashusha. Wanashinda shindaje ni wewe
Ni wewe.
kutimiza malengo ya msingi ya chama. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu mjipange kwa ajili ya ushindi. Mfano tosha ni hapa hapa Bonyokwa. Wako wapi? Mnawaona?
Hamna.
Sio walikuwa wanajiita hapa ACT Wazalendo, sijui Chadema, sijui Ukawa, wako wapi?
Hawapo.
Na hii ndio hali ya Tanzania nzima. Sasa Watanzania wote wanakwenda CCM. Waliokuwa vigogo wote viongozi wa upinzani walishahamia CCM. Huyo mgombea wao mwenyewe Edward Lowassa alishahamia wapi? CCM. Walishawahi kusikia wapi? Historia yote ya dunia, mgombea wa chama fulani anajiunga na chama kilichoshinda. Ushasikia wapi? Hata huko Amerika wanagombea kina Donald Trump, akina Mitt Romney, huwezi kusikia anahama Republican anakwenda Democrat, huwezi kusikia. Wanashindwa, wanajipanga kwa uchaguzi ujao. Lakini kwa sababu ya kasi ya Dr. John Pombe Magufuli, viongozi wa upinzani wenyewe wamesema kwa kasi hii hatuoni haja ya kuwa wapinzani. Mheshimiwa Rais ametekeleza ilani ndani ya miaka mitatu, amemaliza ilani yote. Na sisi wananchi wa Dar es Salaam ni mashahidi. Katika watu ambao ni mashahidi wa kuelezea utekelezaji wa ilani ya CCM ni sisi wananchi wa Dar es Salaam.
Leo ukienda Tazara pale unakutana na flyover. Ukienda Ubungo kuna interchange inatengenezwa ya ghorofa. Leo hii ukiangalia miradi ya maendeleo, ujenzi wa barabara, wakandarasi wako site wanaendelea kufanya kazi. Bonyokwa ilikuwa haina maji. Mheshimiwa Rais akasema Dar es Salaam kwa siku wanatumia lita 750,000 za maji. Ninataka nihakikishe wananchi wa Dar es Salaam wote wanapata maji. Leo hamuoni maji. Mwisho nimeona kuna wageni hapa. Sasa mimi sijui kuna nini. Naomba nirudishe mic hii kwa katibu kata atupe utaratibu. Asanteni sana.
CCM oye!